Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetoa siku 14 kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwasilisha majibu yake dhidi ya kesi ya madai aliyofunguliwa na mfanyabiashara Patrick Kamwelwe. Amri hiyo imetolewa jana jijini Dar es Salaam na mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi mkuu Richard Kabate wakati kesi hiyo ilipotajwa kwa mara ya kwanza. Hakimu Kabate ametoa amri hiyo baada ya wakili Gift Joshua anayemwakilisha Paul Makonda ambaye ni mdaiwa wa pili katika kesi hiyo namba 234 mkwaju 2022 kudai kuwa mteja wake hajapata hati ya madai. Kufuatia madai hayo, hakimu Kabate aliahirisha kesi hiyo hadi tarehe 8 Novemba 2022 ambapo itatajwa tena. Kamwelwe amefungua kesi hiyo ya madai akiomba mahakama iamuru Makonda na mwenzake William Malesela maarufu kama Lemutus wamlipe zaidi ya shilingi milioni 247.2 kama fidia ya kupora gari lake aina ya Range Rover. Kamwelwe amedai kuwa Makonda kupitia kwa Lemutus aliazima gari hilo kwa ajili ya kulitumia kwa muda wa wiki 2 kisha amrudishie, lakini hadi sasa hajamrudishia gari lake. Katika kesi hiyo, Kamwelwe ameiomba mahakama iamuru Makonda na mwenzake kumlipa kiasi hicho cha fedha kama fidia anayodai kwa kuwa imetokana na hatua ya wadaiwa hao kumdhulumu gari lake jeusi aina ya Toyota Land Cruiser Range Rover Sports yenye namba za chassis 20153.